Gashuhi, KTN News.
Na sasa tuangazie masuala ya ufugaji wa samaki kaunti ya Nyeri, ambapo wakulima kaunti hiyo wanapata faida kubwa kutokana na ufugaji wa samaki ambao unaendelea kupata umaarufu mkubwa. Lakini anavyoarifu mwanahabari Clement Masombo, wataalam na wafugaji wanasema sekta hiyo inakumbana na changamoto kubwa ya ukosefu wa soko la samaki.
Sekta ya ufugaji wa samaki imeanza kupata umaarufu kaunti ya Nyeri na kuwa kitega uchumi kikuu miongoni mwa wakazi wa eneo hili. Peterson Munyu wa umri wa miaka 73 ni mmoja kati ya wakulima wanaofuga samaki eneo bunge la Othaya. Alianza kufuga samaki miaka 4 iliyopita. Safari yake ya ufugaji wa samaki ilianza na tilapia, ila akabadilisha baadaye alipogundua kuwa hali ya anga eneo hilo haikuwa inaenda sambamba na tilapia. Hii ni kutokana na baridi kali kutoka safu ya milima ya Aberdares. Alianza kufuga samaki aina ya catfish.
Nilianza na tilapia, lakini sababu ya baridi hapa nikaona mortality ikakuwa juu sana, wanakufa. Sasa ndio nikarudia nikaingia kwa mudfish ama ili catfish. Sasa hii wana survive sana hapa.
Anaeleza kuwa kubadilisha kutoka kwa tilapia hadi catfish kulikuja na faida nyingi na hata kuongeza mapato. Sasa ana vidimbi viwili vya samaki shambani mwake.
Kwa hivyo sasa hapa wanakuwa vizuri catfish, lakini tilapia sababu ya baridi niona nakuta mortality in the morning. Kama baridi nakuja usiku, wengi wao wanakufa, lakini hawa hawezi kufa.
Kama wafugaji wengine wa samaki kaunti ya Nyeri, Peterson amenufaika kutoka kwa mradi wa Aquatic Business Development Program ABDP unaotoa mafunzo na vifaa vingine muhimu vya kuimarisha sekta hiyo.
Kwanza hii liner ni bei kali sana. Sasa hawa ndio walipea sisi. Sasa kama hii moja ni kama 20,000 na sisi hatuwezi pata hiyo pesa ya kununua. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja mzuri sana. Alafu wanampa sisi wale officers wale wanatusaidia kujua extension officers. Isipokuwa naona kama wakati ingine naona kama ni wachache sana.
When the program came in, it had to look for those, now to bridge the gap of those challenges that we had during that time. And that is why now the program decided when on the side of the farmer, they will be supporting them on the fingerlings, they will be supporting them on fish feed, they will be supporting them on the pod liner, and they will be supporting them on the cover net.
Kilomita chache kutoka nyumbani kwa Peterson tunakutana na Rebecca Wambui, mfugaji mwingine wa samaki. Kinyume na Peterson, Rebecca anafuga tilapia ambao anasema umempa faida tele.
I had made a decision earlier that when I will retire, I will be in the livestock industry. And when I looked at the size of my farm, I found that fish is the only one that I can do because it will not require a lot of space. Also, a retired person doesn't have that much energy to carry the loads of Napier. So the fish, I found it to be an advantage.
Hata hivyo, sekta ya ufugaji wa samaki kaunti ya Nyeri imekumbana na changamoto si haba, ikiwemo ukosefu wa soko la kuuza samaki hao.
Soko ndio shida kubwa. Manake tuko kwa group tunatafuta, tunaambia kama sasa mimi na harvest, sitaki mkulima mwingine a harvest. Manake hatutaiweza. Kama yangu sasa ikiwa ni 1000 na kila mtu anaenda na 1 kilo, sasa hawezi maliza. Sasa kwa hivyo hiyo marketing inakuwa shida.
The farmer harvest here today, we can be able maybe to store for him or her as we get to link him or her to the market. But that the market is not coordinated as we talk. And that is what we are asking, if the government can continue supporting the aquaculture. Because as the farmers are still saying, and that is the fact, the aquaculture input are very expensive.
Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Wakazi wa vijiji vya Kibiku, Gathika na Njathaini kutoka eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu.